No. I'm scheduled for a brain surgery, another brain surgery.
I love you to Linda. Linda.
Tena.
I'm supposed to have a brain. I'm supposed to have a second brain surgery. I'm not. I'm just
Aukumbuke akituambia narudi.
Nimechoka tu na hizi mambo. Fucking tiresome, the pain, the struggle, the ICU. Kind of drain my energy a lot.
But you'll be okay.
I know I'll be okay. That
Pole. Yeah, you'll be okay.
Nimechoka tu na
Na ni nini umeweka kwa kichwa inakaa kama bandage?
Hizi bandage, hii ni nini? Hizi ni unakumbuka time ya corona? Wenye wakutaka kuvaa mask, it was like a long neck thing. Ungeiweka hivi. Ndio tukutaka kuvaa mask. Ama itumike kama nini?
Oh, ni
But hii best friend wangu aliacha hapa.
Oh.
BFF tuko naye kwa simu, alikuwa huku juzi. Khadija, can you come and say hi to
Inakaa nini mkono ya sweta?
Ni ya Khadija, ni mkono ya sweta. Mkono ya sweta ukisema unajua unakumbusha wenye hajakatwa mboro ile kitu.
Khadija, hi Khadija.
Basi ukisema mkono ya sweta unakumbusha wenye hajatairi ile kitu.
Oh my God.
Khadija aliacha hapa sasa. Ya, unajua ukisema mkono ya sweta you remind them. Wanasemaga inakaa mkono ya sweta.
By the way inakaa hiyo.
Yeah, that's what people say. Yeah, so I'm just like literally I'm not even
Mimi nimefikiria amekuja na panti ya grey.
Ati panti ya grey.
Eh, nimefikiria umetukujia tena na panti ya
Hizi panti hii ilikuwa ya Khadija aliacha hapa. Boyfriend wake.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Appreciate you all. Nova. Oh, Nova mgani? Is this the same Nova? Nova, what happened to your account? Nova, what happened to your account? Ah, guys, ambeni Bansa shukisha watu ni nini, yani ad.
Alikuwa na drop, sikutaka kumdrop, amejidrop.
Hi babes, wewe usiniite babes. Unaita babes na hata tujuani ng'ombe hii. Unataka kuniibia.
Mimi niko nasemaji kama kuna kitu ni bamba.
Hata mimi I swear to God, I'm not I know I'm toxic but hiyo mali safi ni bamba ni aje.
Hey, bamba bana. Alafu anajiexplain. Jamaa anakuja kujianika yeye mwenyewe. Hey.
Hello?
Edwin Awanda.
Speaking.
Yes, good afternoon, Mr. Awanda.
Good afternoon.
My name is Jermaine.
Yeah, acha mute hivyo aongee. Hiyo kitu ilinibamba bana. Huyo jamaa ameniingililia. Hey, ilinibamba. Na venye huyo manzi yake ni msupu. Demu ya nani? Bibi ya Malisafi. She's very pretty, very beautiful. A very young, beautiful lady. Ati anachapwa. Sijui apewi mechi 2 months. He has a pretty wife, yes.
Yeah.
Okay. And I do have to inform you the communication is from a debt collector. This is an attempt to collect the debt. Any information obtained would be used for that purpose. On this account.
Did you guys contact my insurance?
The insurance did pay on that. The insurance that you had was Molina.
Yeah, Molina Healthcare.
Okay. So that would have been service date of 12/19.
Big Daddy na money na karango. Big Daddy
How much is it? Okay.
Aya, niambieni watu wangu. Unajua nyinyi ni watu wangu.
Is that a deductible fee?
My people in one video.
Can I contact my insurance and then call you back? Because they're supposed to cover up for my
Ako usi.
Okay, let me talk to my case manager, then I'll call you back. Because I'm scheduled for a brain surgery and they're supposed to be the one responsible for that. Okay, thank you. Thank you.
Bansi hausikiki.
Haunisikii?
Big Daddy na manyinya kaka. Big Daddy ndio hii. Wacha nikuimbie hii part kwanza.
Before cheze your song, can I tell you something, Rachel?
Wait. Daddy, kwani uko OC?
No. I'm scheduled for a brain surgery, another brain surgery.
I love you too, Linda. Linda.
Tena.
No.
I'm supposed to have a brain. I'm supposed to have a second brain surgery. I'm not. I'm just tired.
Aukumbuki akituambia narudi.
Nimechoka tu na hizi mambo. Fucking tiresome, the pain, the struggle, the ICU. Kind of drain my energy a lot.
But you'll be okay.
I know I'll be okay. That's what I'm said.
Pole. Yeah, you'll be okay.
Nimechoka tu na.
Na ni nini umeweka kwa kichwa inakaa kama bandage?
Hizi bandage, hii ni nini? Hizi ni unakumbuka time ya corona? Wenye wakutaka kuvaa mask, it was like a long neck thing.
Ehe.
Ungeiweka hivi. Ndio kutaka kuvaa mask ama itumike kama nini.
Oh, ni.
But hii best friend wangu aliacha hapa.
Oh.
BFF tuko naye kwa simu, alikuwa huku juzi. Khadija, can you come and say hi to?
Inakaa nini mkono ya sweta?
Ni ya Khadija, ni mkono ya sweta. Mkono ya sweta ukisema unajua unakumbusha wenye hajakatwa mboro ile kitu.
Khadija, hi Khadija.
Basi ukisema mkono ya sweta unakumbusha wenye hajatairi ile kitu.
Oh my God.
Khadija aliacha hapa sasa.
Oh my
Ya, unajua ukisema mkono ya sweta you remind them. Wanasemaga inakaa mkono ya sweta.
By the way, inakaa hivyo.
Yeah, that's what people say. Yeah, so I'm just like literally I'm not even
Mimi nimefikiria amekuja na panti ya grey.
Ati panty ya grey.
Eh, nimefikiria umetukujia tena na panti ya
Hizi panty hii ilikuwa ya Khadija aliacha hapa. Boyfriend wake aende ameze wembe. Amenicharaza, but for the respect that Godzone, let me say this.
Niambie, so how are you? Bado nakunywa tu.
Godzone, let me say this. Godzone, for the respect that I have for that woman, that is the reason I sitakuja hapa kuongea naye. But umejiaibisha. Thank you so much for doing it.
Nani?
Godzone.
Godzone aliacha Khadija.
Hajamwacha, he's so intimidated with the people around her, which is not right.
Alimwacha.
Rachel skiza. Mi nimekujua way before nijue Bansi.
Eh.
Bansi alikuja akapata kama friendship yangu na yako ina exist. Bansi ana obligation ya kufeel intimidated akiniona na wewe.
Yeah.
Unanisikia? This is example of what I'm saying.
Exactly.
Some of these people have so less self-esteem that mtu hawezi stand kuona na girlfriend yake.
Yeah. Napika pilau guys.
Unaona, mtu hawezi stand kuona mtu na best yake and then
But that is wrong. Si hata girlfriend wake anafaa kumingle na watu.
na watu the worst thing ni huyu mtu nimejuana naye before hata upatane na yeye na ulijua tulikuwa mabeshte.
Aha.
Why are you intimidated with me being around them? Kama wewe hauna uoga. If you're man enough, mimi the times I will be like, I'm okay, go do what.
Yeah, exactly.
Kila mtu ni mkubwa huku. If you want to cheat, you can cheat. But if you're being intimidated with somebody being next to somebody else, that is you. Hiyo ni insecurity yako. We are not responsible for it. Unaona? So kila mtu needs to grow up and match up your confidence. Cut your coat according to your size. Thank you, very important.
Hi 2LK.
Sisi ni jicho tu tunapeana.
Mimi I don't Mimi I don't want to be loved, Rachel. Kama jina yako si ilo mwanangu. Let me see. If you're not Benjamin, if you're not looking like this, I don't want you to be loving me. Kama jina yako si Benjamin, guys, hautatufurahisha, hatutakuplease. You feel me, baby? If your name is not Benjamin, then cut the shit out.
Hey!
Wacha kutupatia stress.
Hello.
Tuna focus na Benjamin is the most loved person in the world.
Madola, madola.
Guys, Benjamin is the most loved person on the world.
I wish hiyo pesa mtu anaweza iiba ukiwa hapa.
Benjamin is the most loved person in the world.
I wish mtu angeweza chukua hivi. Haki ningekunyang'anya.
Ukiwa hapa. Mi nayo Big Daddy naweza guy, mi nikatembea kwa Big Daddy naweza muiba. Uu, na time
Unipeleke wapi?
Hata mimi.
amelewa na muiba,
Eh, naingia kwa wallet. Big Daddy, mimi uniite hapo kwako na kuiba.
Mimi ni mlevi sugu, silewi over the run.
Read with me hi.
naweza muiba kwanza.
You guys know, you guys, Rachel and Bansi, you know me. I'm a careful giver. Like I give without thinking twice. So you just need to ask. Sikuje kuiba, just ask and thou shall be given.
Bigi, kuna ule dem alikuwa anaitangwa fashionista, aliendanga wapi?
Fashionista. Huyo, thank you for remembering that lady. I thought sijui alienda wapi. Fashionista alikujaga akatupatia 200,000 tupatiane ya unga.
Huyu dem aliendanga mwenye alikuwa
Na sisi akatupatia sijui 10,000 10,000. Basi usikiki 10,000 10,000.
10,000. Mimi akakuja akanipatia sijui, alinipatia sijui 3 lions.
Wewe, mlipita kwa mataa, mliambia sijui nani Queen of Lions ni hata nitumia na kunitumia.
Ati tuliambia kuna plus nini?
Ati professional shoes.
Huyo Queen of Lions alisema ati nitapea basi, wallahi yangu ni wangu alitu.
By the way, alikwanga mpoa huyo mama.
Yeah, fashionista was a real deal.
Aliendanga wapi?
Fashionista was a real deal.
Christmas, aki platform ya Big Daddy was the best. Tukanga tunavaa nguo za Christmas, tunafungua kamera, mnakumbuka? Na huyo fashionista wanakuja na
Weka simu vizuri Bansi, weka simu poa, sauti yako itoki poa.
Oh, nasema kitambo platform ya Biggie was the best.
Eh.
Christmas ikifika tunavaa nguo za Christmas, tunafungua kamera.
Tunavaa Christmas Christmas. Tunakuja hapo kwa kamera, tunapewa 10,000 10,000 ya Christmas. Ui, Big Daddy si Christmas utuitie 10K 10K.
We were, we were, and we still are one strong family. Tulikuwa, by the way, we used to be the biggest strong family on TikTok. We still are.
Alafu kwa guest watu walikuwa na manini na macoins.
Na macoins 300, 400, 100, 50K.
Yaani umetumiwa 10,000 lakini ukitoka kwa hiyo guest uko na almost 30
By Biggie,
Na ukumbuke ni hiyo time yenye Rachel, ni ile time yenye TikTok haikuwa ina host hakuwa anapata commission.
40K. Ai ai ai.
It was kenye uko nayo ni yako yote.
Yes, ulikuwa unapata yote yote.
Yote yote.
The funniest part na kitu yenye ilinibambanga ni ile siku Big Daddy alikulia Mwiti kuku. We!
That was the first time mazee nilicharazana hii TikTok without fear or favor.
Guy!
That was the most trending.
Bigi platform yako ilikuwanga poa. Bigi, your platform ilikuwa poa.
Ati nakula kuku.
Hey. Na kuna kuku ndio
2 days.
Hata kuonyesha boxer.
Nilikulia Mwiti kuku.
iliendanga mpaka Facebook. Nilionanga mpaka Facebook.
Funny thing, wacha nikwambie kitu moja, Rachel.
Alafu
Do you know people were recording us, wana post Facebook na TikTok na YouTube wanalipwa na sisi tuko hapa. Mimi I was just ranting.
yes, they used to earn.
They were earning money with I was like, damn.
Imagine.
Unaona hata bloggers Alidebs, kama mko hapa mabloggers, chukua, mnachukua content hapa mnapeleka Facebook.
Imagine.
I swear to God, wanachukua hizi story tunasema za ujinga saa hizi.
You will get
Eh, kwa pages zenyu, kwa YouTube zenyu.
Hata vile tunaongea saa hizi. Wanatuchukua wanaenda wanatupost huko kwa hizo mapages zao.
They used to earn. Kwanza huko Facebook.
I mean, niliwapatia content, man. I've been giving content back to back, content yenye hata mimi mwenyewe sina.
Hey. Hey, Big Daddy your time. Alafu hiyo siku sijui ulichafuliangwa na Lions ngapi na Okaro. Ulikuwa umevaa nini ya white?
Top ya white.
Nini inaitwa? Ulikuwa kama umevaa inaitwa nini?
Lion zilikuwa zinapita.
Eh, but that night. Well, that was hiyo ndio night moja hata sitawahi sahau.
That was hey,
That was crazy, bro. That was fucking crazy.
Ati shukeni, sitaki mtu kwa platform yangu, shukeni.
that platform.
Wewe Bansi kwanza amekublock.
Na ulikuwa unatushukisha na madharau.
Si lazima ningeongelesha.
Ukijam. Hey. Alafu tena unaturudisha na sisi nao sisi ndio hiyo. Pandeni, pandisha basi, pandisha Elena, pandisha Senje.
Controversy and controversial was my nickname.
Hey.
But Big Daddy, kama unakuwa na namba ya huyo mama, mjulie hali huyo fashionista.
Mama gani? I have the number but I don't like see him reach. Sijui kama I think alichange number.
Na kuna mzae, unakumbuka ule mzae mwenye mlikuwa mnamuita Kanjo, but alikuwa majuu, alikuwa na kitambi, sijui alikuwa anaitwa nani, Mkisii.
Oh. Papi D.
Papi D nilikuwa naye juzi. Alikam juzi akanitumia sijui whale ama Kitling. He reached out.
Eh, hata mimi nilimuona juzi kwa platform ya Ati.
Mimi alikuja kwangu akanigift, akaniambia sijui nimtafuta.
Kwa platform ya Ati.
Yeah, Papi D still there. Papi D nasikia the problem was hizo matrolls zilikuwa mingi plus wale watu wakina M walikuwa wanamng'ang'ania. By the way, M alienda wapi? M pia siku hizi simuoni.
Pia M alienda.
M ndiye alifanya Papi D akakula kona. Papi D was another big giver. He was giving with all his heart.
Sana sana sana.
Haki lakini hapa mazo hii hapa ilifanya nimekutana na wazuri na mabaya.
Eh, Papi J, Papi D, Papi D.
Hao watu. Unajua mimi nilikuwanga nawaogopa, nilikuwa naogopa hadi
Kwanza Papi D alikuwa anapenda Bansi.
By the way, hiyo time Bansi alikuwa anaogopa watu.
Mimi nilikuwa naogopa watu.
Papi D alikuwa anampenda. Papi D used to love Bansi just natural. Like he liked Bansi for no reason.
Yeah.
Alikuwa anasema Bansi ni mpole, nikaoga, she's calm and collected.
Sasa alikuwa sasa akinipata mi ni goon.
Very good. Umekuwa gangster.
Kwani haezi amini ni wewe.
Haya, haezi amini. Anavuka tu kwa, but he used to love me naturally.
Haya mix baby.
Sana sana.
Alikuwa ananipata kwa box hivi, ananirushia wewe.
Hi beautiful. Hi. Na Fanush aliendanga wapi?
Haiwezi kabisa. Unless nitumie well. Fanush alikuwa disappointed after her official match,
Game yake, after game yake.
which I blame Fanush because Fanush was giving the wrong people.
Ai. Guy.
Na nyinyi mnajua, and I told them one time tukiwa nao huko kwa Nyako, nilimwambia some of you here mko hapa mna portray hii hypocrisy but hamtaki kuambia ukweli.
Yes, that is.
Mnakumbuka mimi the reason why nilitoka kwa Nyako ni hiyo time yenye wali ule travelers ali demand pesa yake, nikamwambia guys, kuna watu wako na pesa hapa. 1,000 euro is nothing. Rudisheni umama pesa yake, story ishe. Wakina huko wakafanya nini? Wakafungua group, wakaniacha huko kwingine. Mimi nikakuja nikasema nini? Let me be the prime minister. Nikaform government yangu. Hapo ndio sasa watu walianza kula. Fanush, I used to tell Fanush, Fanush was giving the wrong people.
Saa hiyo tulikuwa tunajisikia tuko na prime minister, tunatumiwa, basi anatumiwa ki 40,000, peana unga, peana unga,
By the way, mlikuwa nyuma yangu kama jeshi.
Alafu nilikuwa mjinga, nilikuwanga mjinga, nilikuwa napeana pesa yote.
ama leo ni Rachel peana, we ngojea ngojea, ama Rachel peana unga.
Nilikuwa napeana doo yote. Saa hii jaribu nitumie hiyo pesa, hautaamini.
Ah, kuna siku kupeana yote. Big Daddy, sasa wacha nikuambie. Sasa siku ingine ilikuwa Disemba, tukielekea Disemba. He, tukapigiana na Bansi. Napeana hii yote. Napeana hii yote. Eh, ah ah.
Tulitumianga 100K. Ilikuwa 100K.
Sipeane yote.
Wacha kutumia 100K. Wacha sasa. Bansi, kuna siku ulikuwa umelala, tulikuwa na Rachel.
Kuna siku ulitutumia 100.
I remember.
Brad Dolls alitumia Rachel 190,000.
Ambia basi wewe tutumia akili yako. Kula 10 ni kule 10. Eh, yes.
190K. Kuna time Brad Dolls sent 100
Ah, Big Daddy rudisha platform.
190,000. Mimi nimechoka, it's night, nimetoka job.
Rudisha platform.
Mimi nataka kwenda kulala. Nikamwambia Rachel, Rachel, wewe chukua hiyo pesa kaa nayo, tutaipeana kesho. Mimi I gotta go and sleep. Brad Dolls akanipigia simu akaanza kurani. Nikamwambia Rachel, Rachel, you know what? Fuck it. Fanya kenye unataka na hiyo pesa. Mimi nimeenda kulala. Huku kulikuwa na huku nyota haijai zima, nyota bado iko.
Kwa Big Daddy ndio ilianzanga unga thing.
Ah, kwako nyota ilikuwa.
Kwa Big ndio
Sisi
Nyota.
kulianzanga unga.
tuko na grace, guys.
Nyota.
We have that grace of being loved and genuinely giving back to those that it belongs to. Sisi si wezi. Sisi tupeana. Mimi hakuna mtu anakuja hapa niambie
Ah.
Big Daddy, nimekumbuka.
shit hapa TikTok saa hizi.
Unakumbuka ukinipea pesa, mkinipea pesa nikafungulie Cindy biashara. You remember?
Yeah. Yep.
Mimi ndo nilitumango nikafungulie Cindy, huyu Cindy moja biashara. Huyu Cindy moja, huo mwenye anasema venye ananichukia.
Wewe mwenye ana brag.
Mimi hapa Bansi.
We did a lot, man. God knows, man.
We did a lot. Tukabuy hadi wheelchair 200,000.
200,000 tulichanga in less than 30 minutes.
200,000 wheelchair.
Tukachangia nani huyu best yetu,
We happy girl.
the actress anaitwa nani?
Nani?
Nyaboke.
Basi hujaona hii ukuje uibe.
Tulichangia Nyaboke. When Nyaboke's daughter passed away, we raised over half a million in less than 3 hours.
Basi hujaona hii ukuje uibe.
Nimeiona. Haya, ngoja nitakuja kwa hiyo nyumba, utaamini. Kwanza kuna top na nategea. Hiyo top ulinunuanga 6000. Sawa Molo. Ukikosa ujue ni mimi.
Nimejua. Nimejua. Nimejua hiyo top. We koma. Big Daddy, hebu tukumbushane. Alafu siku ingine Big Daddy akaanza kulia. Big Daddy na kitambo Big Daddy ulikuwa unalialia.
Ni pombe zangu, Rachel. Unajua siku hizi pombe imeingia kwa kichwa. Siku hizi silii shit. Nikiget emotional.
Alafu alikuwa analia, tunapigiana masimu. Kai, umeona Big Daddy? Those time, lakini Big Daddy
By the
Yeah, top ya 6K, yes. I buy hata more than six.
way, thanks to Bansi. Bansi alikuwa analia na mimi kwa simu.
Lakini nilikuwa nalia.
This is so embarrassing. Bansi used to cry with me on the phone.
Lakini nilikuwa nasikia vibaya Big Daddy akilia.
Hey, what? Hey.
Oh my God.
Alafu tulikuwa tunakuongelea na Bansi. Sasa nini imefanya Big Daddy? Big Daddy ulikuwa tegemeo. Unakumbuka Bansi?
Nilikuwa naona sasa hapa huyu.
Ilikuwa tegemeo. Yeah, network yangu ina buff.
Nilikuwa naona Rachel.
Unakumbuka tukisema sasa nini imefanya Big Daddy? Na yeye aki bila yani Big Daddy ulituhold bwana.
Mi nilikuwa naona sasa huyu jamaa akianza kulialia hivi, rent sina.
Jamani.
Guys, napewa grace yangu. You all are listening. I'm being given my grace. Hawakuji kutoa ushuhuda kama nimekufa, wanatoa ushuhuda mbele yangu. Who be this now?
Hi, tuko family meeting.
Haya, mimi ni familia.
We mtu wa mafilter, hebu shuka. Hii these are the things doing.
Big Daddy, Big Daddy, Big Daddy wewe. Big Daddy unajua kuna penye nimekuokolea kidogo.
What? Wapi uko? Kuna penye.
Wewe angalia PayPal yako transaction. Mimi sitaongea sana.
Oh, umenitumia kitu? When? Acha hizo, usikuje kunipima akili. PayPal nilituma lini? Niko na records by the way.
Unajua niko na PayPal yako. Acha nisiongee sana.
Yeah, Big Daddy is a great guy. He's a sweet soul. Anakupea chance.
I am, guys. Na mimi waambie ukweli guys, yangu si fake, yangu sitaki nayo validation. It's just the way I was born.
Hapo nina swimming pool Big Daddy mimi na wewe.
Hata sasa nikishuka hapa nitapatia watu pesa before nitoke.
Unadhani unavaa kitu kile kama una swimo. Unaenda swimo?
Na hii si swimo, hii ni zile za, it's kama what is it called them? That thing they roll on the heads. Hii ni watu wako na dread.
Hata mimi niko nazo na sijavaa.
But kipara ni za hii hauna, hii huwezi pata Kenya, iko US.
Konso sana kwa unblock aje na kila mtu ame co-host na kwa unblock aje kwa Recho. Kila mtu amenini ame co-host.
Hai Shiko, Shiko, hebu nitumie well. Ama nikuokote hata saa hizi pia wewe. Ah, sasa huyu amekuja na machi za matakataka.
We hatuchezi game.
Wewe bana, shuka tupige story.
We shuka.
We are not in game.
It's family time. Hebu shuka.
We have a family meeting.
We shuka.
Denzel, sikai.
Tuko makumbusho.
Tutakutafuta time ya match.
We have a family meeting.
Sasa mimi nasikiza. Haya, tuendelee.
We have a family meeting. We are
Tuko
No,
not doing games, are we?
makumbusho. Tuko
niko part of the meeting, nasikiza meeting. Endeleeni.
Utafanya tusipindike.
Sawa.
So drop Jesus.
No, na mute.
Hapana. Denzel mdo.
Haya, sawa basi tena waache nipige story.
Who Denzel?
Thank you. Thank you. Later.
Bye.
Ah, tulikuwa wapi?
Nilikuwa nasema nilikuwa na
Tulikuwa tunasema tulikuwa tunakuonanga Big Daddy unalia, tunasema Guy Bansi. Sasa nini inaweza kuwa imefanya Big Daddy?
Na yeye ndio tegemeo. Unajua mimi nikiona Big Daddy analialia hivi, kai stress inatukumba. Stress ilikuwa inatukumba. Tunapiga na simu. Tutafanya nini? Tunasema ni TikTok, ni TikTok, ni TikTok.
Mimi kwanza time nilionanga Big Daddy amefungua live akisema, "This is not my wife.
Hey!
This is my wife. This is" Nilijua sasa Big Daddy anatoka TikTok arudi Facebook, na hivyo ndo nimesota.
Na hivyo ndo tumesota. Sisi tunalia kusota. Hadi Big Daddy ukijua vile ulikuwa tegemeo.
But Rachel, acha nikwambie, Rachel, let me say the truth. Unajua back then, Rachel, back then pesa ilikuwa like people are giving from the heart.
Hi to Yes.
Watu wako wanapenda kuseek validation vile saizi magifters wanakuja hapa, gifter anakutumia lion, the next thing asha request anapanda kwa guest yako apatiwe, asikie hiyo validation ya, oh, ni amepeana.
Yeah.
People are genuinely supporting kutoka kwa roho. That was the best part of that is the only part I miss about back in the days.
And Big Daddy, by the way, do you know me gifters wenye bado niko nao nilitoanga kwako.
Pilau.
And they give me genuine.
Yes.
Genuinely.
Hautawahi ona kwa guests. You'll never see them on guests. You'll never see them requesting ati wape gift. Wote nilitoanga kwa Big Daddy. Wenye hata wenye anani gifting sahi.
Mimi niliwaambia, and I've been saying this, shida ilitokea mali gifters walianza kupandishwa.
Hata mimi.
Mali gifters walianza kuseek validation.
Hata mimi.
That is where the problem was.
Thank you, Vicky.
Ile time yetu it was genuine love, genuine love, genuine gifting and genuine giving. People could come here.
Yes.
Kwanza mtu kama huyo nani Brad Dodds. Brad Dodds hata hakutaka kujulikana. She could come aniambie anitext huko. Unajua alikuwa ananiambia anapiga simu na alikuwa ananisomea kama mtoto wake. Ananiambia nataka kutumia pesa and I want this and that to be done. Alikuwa ananipatia instruction on how to do it. Mimi saa hizo sina M-Pesa. Namwambia tumia Rachel pesa afanye vile unasema. Unasikiza? Pesa itatumwa and you guys know Mazee, by the way, mi ndio I'm the only person who has not been cartel when it comes to uplifting myself with TikTok. Mi TikTok hakuna kitu imenifanyia. TikTok has caused me more pain than what I've gained from this app. And I really, really
Hakuna siku ulikuwa cartel. Kuna siku ulikuwa cartel.
no, sijai kuwa cartel. Sijai kuwa cartel. Cartel sijai kuwa Rachel, unajua sijai kuwa cartel.
Siku moja mpaka wa leo hujaimpatia.
Nani?
Umenisikia?
Pesa nani? Sema tena.
Okaro kuna siku aliwahi kutumia pesa ya Bansi, hujaimpatia mpaka wa leo.
No, hakuna pesa basi sijaimpea. Basi alikuwa ananidai.
Ni ukweli Bansi?
Basi alikuwa ananinyonga kwa nini kwa text.
Kuna pesa ulipewa hata na ghost face hukunipea.
That is a lie. I swear to God, that is a lie.
Hukumpea.
Basi hakuna pesa nishaitumiwa nitumie mtu.
Tukakukanyaga tukakukula kuku wewe.
Mimi nitakwambia ukweli. Hakuna pesa mtu nishaipewa nishai.
But maybe what I can say, whatever you did to me, it's enough. I just appreciate.
No. And I will swear with my life. There is no money that I was given to give somebody.
Yeah.
Mimi hakuna mtu nishaiosha. Hakuna mtu nishaiosha particular. Ningekuwa cartel saizi, I will tell you the truth. Me, I would be the biggest person kwa hii TikTok. Na pesa za kupeana.
Hey, kwanza tulikuanga tufungue hadi nini? Tulikuanga tufungue charity.
Charity, HBO, sijui sijui nini.
Tukasleki na venye tulikuanga na sponsorship kubwa.
Tulikuwa na sponsorship wengi.
Ooh.
People that wanted to support us through the charity. Mkasema sijui mwende mprint t-shirts za Big Daddy but mimi nilikuwa nakataa because at that time somebody else was doing it.
Handsome.
Nikaona nikifanya itakuwa competition. Me, I didn't want to be in competition with anybody.
But the moment tulianzanga unga thing, watu walianza kufanya hizo unga thing.
Unakumbuka time? Yeah, unga thing. We did unga thing for a long period of time.
By the Big Daddy ndiye alianzanga.
Mwambie leo ajue.
Hiyo unga thing ilianzanga kwa Big. Ilianzanga huko kwa Big Daddy. Siku hizo Big ni kama Big alikuwa ameturoga. Yaani tulikuwa tunafurika hapo, akifungua tu hivi live hivi kidogo.
Ui.
Tunaingia.
Na hadi siku ingine tukapigana, Big amefungua twende, Big amefungua.
Na hizo masiku nilikuwa nakuja live for a very short period of time na there's so much that will happen within that time, hata probably 3-4 hours na nimeenda, nimezima. By the way, wacha nikwambie kitu moja. I met Rachel. I met Rachel when
Na pati yenye hatukuwa tunapenda. Ukishalewa, ulikuwa unasumbua.
JD hakuwa anakunywa pombe ingine JD.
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 Nimerudia saa hizi.
Hey, ukisha na kuvaa Nike.
Nimerudia JD saa hizi.
Na kuvaa Nike, viatu za
Na kuvaa Nike.
Kuvaa Nike.
white. Anatuwekea miguu juu hivi. I remember akinionyesha saa
Na watch anatufanyia hivi.
na mawatch.
Sijui, I think nazoeka ama nikuzoeka nazoeka, si ndio? Nimetulia siku hizi, eh? Siku hizi navaa tu vitu common, angalia vitu navaa. But then nilitoa na Grace Amos.
Ulikuwa unapiga luku, sijui what happened.
Hii ni ya Arizona, nilitolewa Arizona.
Ati Bansi hujanitumia details, still have your parcel from Mombasa. Ala. Which parcel? Okay, nitakutumia basi inbox. Ni text inbox. Kwanza tuko friends. Ni text inbox ndo nikumbuke.
Anyway, maazee mimi, just to say the truth, Bansi na Rachel, you guys have been more than a family to me. We shared some real great memories that I never regretted. Na hakuna siku nilipigia Bansi simu nikisengenya Rachel, hakuna siku nilipigia Rachel simu nikisengenya Bansi. We have that great chemistry and hatujawahi disrespectiana. Sijaifungulia Rachel live, sijaifungulia Bansi live, Bansi hajanifungulia. It's something that really amazes me every day. Huku mpaka watu nimelala nao wanakuja tunakosana, but you two imekuwa intact for the longest, imekuwa quiet, and it's something that will live with our lives to our graves.
Mi nayo Big Daddy akilia tunalia na yeye.
Hata juzi nilitext huyu kichwa pomblo. Let me read it. Siko hapa chini. Ni kesho nilimwambia aje. Basi siku hizi basi sijui ali
Mimi ndio unaniita kichwa pomblo.
kuna nini kichwa pomblo kuchana.
Mimi.
Big Daddy na yeye tukilia tunalia na yeye. Tuna Big Daddy.
Yeah, by the Bansi used to cry.
Big Daddy nayo.
You know kitu moja nilipendaga Bansi.
Ah, huyu ni
Bansi used to be such a sweet soul. Napiga Bansi simu, Bansi will cry with me over the phone. Like I swear to God, alikuwa na she was literally crying.
Na ni nini ilikuwa inakulilishanga?
I don't know, I just used to be emotional when I'm drunk.
Guy, mimi nimeishi kuwa emotional. Si unajua tu hivyo. Hata nione mtu msick na kuangalia.
Hapana, Big Daddy sana sana.
Kwanza wacha nikwambie kitu moja, Rachel.
We, mtu amenitoa bed sitter. Wewe unacheza na mtu amekutoa bed sitter.
Wacha nikwambie kitu moja, Rachel, leo. Do you know the first time Bansi alikuja kuona Otuoma, Bansi alishinda amelia kwa video call yangu.
Na ni stranger.
Nikamuuliza, I'm like, "Bansi, do I look like a therapist?
Yeah.
You nimechoka."
By the way, Big Daddy, unaona kutoka hiyo siku. Unaona kutoka hiyo siku.
Aliclick na wewe.
And Otuoma pia alijua Bansi alilia juu yake. From that day nilipenda Bansi na kila kitu yangu.
Aki Bansi alilia kwa simu yangu.
Thank you, Taj.
From that day.
Bansi was
Ilikuwa siku ya Bansi ya kwanza kumuona, Bansi alilia.
Mi nakuanga hivi.
Alilia.
Nikiona msee maybe hayuko okay.
Mimi nakwambia kitu moja. Mimi nakwambia kitu moja, Rachel. That time vile Bansi alionaga Rachel Otuoma, hakuwaipata comeback from it. Alishinda amelia, amelia akuwa emotional. Mpaka natafuta sasa natafuta watu huku waende wamnini, wamconsult because me I'm like, yo, niko mbali.
Biggie alikuwa kama baba yangu. Yaani ni kitu kilifanyikia anapigiwa simu.
Napigiwa simu. Mimi ndo natafutwa. Watu wako Bansi, Bansi yako hivi. Sijui Bansi is that. Rachel akilia, I swear to God.
Na
Hadi saa hizi Rachel
mimi watu walikuwa wananiambia mtoe hapo karibu na Otuoma. Mtoe tu endeni na yeye huko. Hey,
And another thing, Rachel too, that you need to know.
from that day, Bansi Mukami Awino.
Anytime that Rachel alikuwa kwa live analia, anytime Rachel alikuwa kwa live analia, ni mimi natafutwa.
Nilikupenda hiyo siku sana.
Mimi mpaka mimi niko job, napigwa simu naambia, "Biggie, hebu tafuta Rachel." I'm like, "What the fuck is going on?" And Rachel analia. Mimi nilikuwa napigwa masimu hapa kama 59.
Sana.
Rachel analia. Anytime Rachel ako emotional kwa live, mimi ndo natafutwa. I'm like, kwani mimi ni therapist?
Ni Big Daddy alikuwa anatafutwa sana.
But then hata saizi Rachel, if anytime you go live you're emotional, they still be calling my number, be like, "Yo, Rachel is not okay." Mi zangu zilikuwa ni pombe, mi sikuwa nalia anything.
Big Daddy, our bond is strong and ita remain tu hivyo. Mi sitai sahau Big Daddy, I swear to God.
Forever. Forever, Bansi. Our bond will never be broken.
Wewe, kwa sahau aje? Yeye na Okaro.
Ni text sahi, ni text tena please.
Our bond will never be broken.
Alafu kuna dem aki alinitonga kwa platform ya Big Daddy, Jackie Harriet. Woo!
Yeah. That was my friend.
But then Jackie Harriet tumemtoa kwa Big Daddy, imagine.
That lady
Alitupenda kutoka hiyo siku.
mpaka wa leo we still talk. Mpaka wa leo.
Yeah, mpaka wa leo Jackie Harriet.
And by the way, believe me you, kama kuna mtu alikuwa na honesty Was these two. Bansi used to call me, Bansi ananiambia, "Jackie amenitumia pesa. Jackie ameniambia nimtumie na pesa. What do you think?" Na mimi mnajua, you guys know I'm not a fucking psychopath and a selfish person. Nitaambia Bansi, enda uongee na yeye, msikize anataka nini. Same to Rachel. Rachel would be like, "Biggie, wewe ameniomba namba, nimtumie." Like I'm like, "Bansi, Rachel, go talk to them." Mimi kitu moja Mungu atanipatia kama si pesa ni uhai. I've been a most genuine person and friendship is something that I value most more than family. You all know that. Mimi watu wenye people that have fucked with me, they can know. I swear to God. Mimi ni mtu mmoja sitapigiwa simu nikwambie ati sawa sana nakutumia doni anza ku follow up. What's up, baby? Hebu fungua video call.
Big Daddy is one in a million.
Mimi I was wishing everybody the best. Like that is just my nature. I wasn't this somebody mwenye ako na low self esteem ndakuja kusema ati sita, if you're not winning, you're not winning. No. Guys, I'm telling you guys the truth. So many of you people don't know that from me. As much mtakuja kunipatia majina and all that stuff, I'm one person who will wish you the best because najua your destiny belongs to God's hand. If God decides to bless you, no matter how much I'm trying to block those blessings, what was meant to be given to you itakuja kwako, whether through me or through somebody else.
No one.
That has always been my motto. Hata Kolo alibaniwa account jana. Kolo hata alikuwa ame give up. He was streaming with his backup. Nikamchana nikamwambia Kolo, do ABCD na amepata account yake back. He was thanking me wakiwa na huyu Rachel. Kolo account yake ilikuwa ban jana, hiyo main account yake ilipatiwa
Watu wa kuosha mchele, muosha mchele. Kila mtu mchele ioshwi.
mchele ya ushwaji. No, you don't wash rice, Rachel.
We don't wash rice.
Wewe osha yako.
You don't wash rice.
Mi yangu sioshi.
Ukiosha mchele itakuwa kama ugali.
Nioshe Sunrise ya orange. You know that rice is very expensive.
Itakuwa kama ugali. Don't wash it.
Watu wa kuosha mchele, osha mchele. Kuna za kuoshwa na kuna zenye si za kuoshwa.
So usioshe mchele. Guys, mnifollow jamani. Main account mpaka Yesu arudi. I don't even know. I'm not even fighting for it or
Umesikia, si mimi peke yangu sioshangi mchele.
Sawa mans furaha.
Mimi I don't wash rice.
Siku hizi mchele ioshi. Kwani nyinyi mnaoshanga mchele?
Hata mimi sioshangi.
Kuna mchele za kuoshwa na kuna zenye si.
Mchele ukiosha itakuwa ugali. Don't wash rice.
You don't. Mi mtu ani sasa comment section itanifundisha kupika. Eh? Osha mpaka na Omo.
Hebu ngoja nichukue nini?
Thank you, Paola.
Let me take my wacha nichukue Bluetooth yangu, niliacha kwa gari. Let me take my AirPods. One minute.
Your car is which model?
I don't do yes. Siku hizi mchele haioshwi. Big is an yeah, he's one in a million.
Mi yangu sio.
This guy ni venye watu wana
Watu wajua wenye wamejua Big Daddy juzi. Mmemiss a lot.
mumemiss a lot.
Mmemiss a lot.
Hii.
Nakwambia tulikuwa tunatumiwa, kuna siku nilitumiwa 190,000.
Rachel, do you know hadi kuna hawa tu watu wanacheza game. Hawa tu before hata wajulikane. Kuna wenye nishaipea unga cause mimi most of time ndo nilikuwa natumiwa pesa nipee watu unga. Kuna wenye nishaipea unga na kuna mwenye ashaikosa fare nikamtumia fare.
Yeah.
Hawa tu wenye wanacheza game na watu usahau haraka. Kuna wenye nishaipea kwanza, acha tu niachane na hiyo story. Alafu mimi sikuwa hiyo time nilikuwanga natumiwa pesa mingi na sikuwa nakula hata one
Yeah, achana nayo.
Kila mtu anisikiza, kwa unanisikiza na kusikiza na najisikiza.
bob.
Which one is it?
Nilikuwa naishi juu ya Biggie. Biggie alikuwa anapea mtu chance kila siku.
We Biggie alikuwa ananilipia nyumba 2 years rent, 1 year rent.
God bless his heart.
Mi sikuwa najua rent ni nini.
Tulikuwaga flower girls.
God bless his heart.
Hey, me I love this guy.
Eh?
Me I love Big Daddy so much.
Eh?
So much.
God bless.
Sidhani kuna kitu naweza Big Daddy anaweza fanya ni anaweza nifanyia ni nikasirike.
Na Okaro, Nancy na Okaro.
God bless his heart.
Hey.
Pia Okaro.
Eh? Okaro jamani, Okaro.
You girls, you've been there for me, and I think we didn't just have a bond. We had a great chemistry. We shared a lot, and we were there for each other in every occasion. Na mimi kitu moja nasemaga ni the best part of this whole thing This family feud and reunion, hatujai kosea heshima. We've hold each other down regardless of our differences. We may not be having those same conversations that we used to, but hatujawahi kuja hapa. Rachel hajai fungulia Big Daddy live, Banza Big Daddy hajai fungulia. It's been a roller coaster of a sentimental thing that has always stayed to be private. I'm glad nyinyi mmekuja kuongea leo na it's something that I really value, man. I love you ladies. Kama kuna kitu moja yenye mufurahia na Rachel, hata mwenyewe unajua, maybe somebody will tell you if it's not coming from me. Seeing you guys thriving, making it out there on your own. If there's anything I swear to God, namujiambia, and I pray in dark times and early mornings, if there's anything that makes me happy, ni kuona wale watu, people that I used to hold down, doing it better, bigger for themselves. Mimi kama kuna kitu napisha kwa dunia is to elevate and see an individual elevating themselves and doing well for themselves. That shit makes me happy so much. I know money comes and goes, but the type of friends and friendship you can never build. Naona. Na one thing tumeshare in common leo na Bansi, which probably Rachel will be part of, nilimwambia I laugh when Malisafi was crying after ameachwa na bibi, and I was so happy about it, which I Malisafi amenitroll for the longest.
Yeah.
Malisafi was one of those people that he portrayed anaishi life private, hakuna mtu anataka kupata chai yake. Na niliambia guys, it's a Sunday for everybody. It will never be Monday and Tuesday. There will be a Sunday day that something will come up. So me kwa celebrate, it's just, man, you all been a great,
Yeah. Alisha nilinunua.
Na ile siku
amazing family.
Alisha nilinunua kwa Shiki.
ulikuwa unajifanya una muadvice ya nini na ukuje, mi naye nilicheka.
Nilinunua kwa Shiki Karaoke. Guys, wacheni niwaambie kitu hamjui. Acheni niwakumbushe kidogo. Kama kuna mtu alipatanga coins mingi kwa platform ya Big Daddy ni Mali Safi.
He knows it. Anajua.
And ameishi akichamba Big Daddy.
Mali Safi, Mali Safi alikuanga anapanda kwa Big Daddy, nyota inaingia. Alikuwa anapewa malions. Huyo Mali Safi.
Na hizo enzi TikTok haikuwa inapatia host.
Hey.
Mtu alikuwa anatoka na kitu amekuja nayo.
Ulikuwa unatoka na lions zako zote.
Zote, whatever you bring.
Nakumbuka ile siku nilipewa almost zilikuwa 12 lion plus kitling plus vitu zingine. Nilipata coins zangu zote zote one night.
Na Rachel can say this. You know, people used to think that me and Rachel behind, sijui mara tunakuja. Rachel atasema kitu moja. Guys, me, my people, I was fucking with them the way they were coming to me. There was no any contract. Hakukuwa na ile kuongea nyuma ya tent, sijui hey, leo nilipata ngapi nitumie hii. Nothing, nada, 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 nada. Mimi nilikuwa na ukipata, if there are things that I was happy for is seeing these guys prevailing and thriving with nothing but honesty. That shit meant me ilifanyaga nika yani I was just loving life for just seeing them happy, wakijielevate. Bansi amehama, Rachel anajielevate.
Basi usikii mate
It was just amazing.
ya pilau.
Sasa nitafanya ama nikuje, si niko na gari kwa Big Daddy ni huko ni platform ime bless watu wengi.
Sasa Big Daddy utakuja lini tukupikie pilau?
December.
Wewe koma. Acha kutudanganya, acha niweke ifike baridi kidogo.
December.
We, Big Daddy kwako kulikuwa na nyora. Kitu inaitwa nyora.
Mungu alitupatia nyora. Rachel, nyora bado iko.
Tulitoa nyora kwako.
We just need to polish our shoes and believe me, we will still walk out there shining. Hata saa hizi, all we do is just imagine we all of us coming back together to start hanging out.
Nyora.
The Nyora will be there. It's still there.
Nyora.
Nyora has not left our group.
Nyora.
We just need to polish our shoes. It will be still there.
Yeah, I know.
Just need to bring back.
Haya, Eileen.
Macho nasikia ikiniumauma.
Anyway, mimi naacha. I gotta go. Bansi, kuna place naenda, so I will talk to you guys later. Rachel tutaongea baadaye. Mnipigie simu. Guys, mnifollow please.
Unaenda wapi?
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.